I am. Hey, yo, what's happening? What's up? What's good with you, our listener ama our watcher?
What's up, fam?
Hey, hey, ebu ongeleshe sauti jo. Damn. Damn.
Najaribu najaribu kupull nini?
Hey. Na ujue amevaa earphone, so ebu ongea.
Najaribu kupull ile design ya movie. Wakianza vile wao uchocha hapo sijui nini.
Oh, story mingi. Ebu ongelesha asikie sauti yako bidhi.
Sasa nawaambia nini? Yo, ni sisi tena. It's your favorite.
Umerudi default. No, kuna yenye umeanza what's up? Hey, I was like, damn, damn.
Nimerudi factory settings.
Umewa
Ah. But anyway, ukishaona hizi sura mbili, ukishaona hizi vijuso mbili, you know it's about to get awesome.
You know what time it is. Ukaita nani kienyeji alafu mi chatunaumba.
Mi nimesema vijuso. Kijuso ni kitu poa kwanza.
Ni?
Acha nikwambie ngoma fulani nilikuwa naimba kwa shule. Tulikuwa tunasema kijuso cha utakaso.
Ulikuwa kwa kwaya?
Kijuso.
Ulikuwa katho?
Zi. Ile ya shule. Shule unasoma shule kulikuwa na church.
We, mi sikuwa, si hatujaimba hiyo.
Nilikuwanga nini? Nilikuwanga music.
Headmaster.
Oya, acha. Angalia kila time lazima uanze na violence. But anyway, ukishaona hizi sura mbili, ukishasikia the angelic voice, you know it's time for the awesome twosome.
Hey. Hey.
It's about to get awesome. It's about to get hot.
It's about that twosome to get awesome. Huh? It's about that time for the twosome to get awesome.
Exactly. And on that note, we are the Awesome Twosome Podcast, where we are full of charm.
Double the fun.
And I go by the name Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pace Sarah, aka Mr. Watch This Space. Pew, pew, pew.
And I am Njoroge Muthoni, creatively yours, African Kahunatic.
Okay.
Hey, ina flow.
Nakwambia kitu blending yani. Creative yours.
Brains, brains. Huh? Na baadhi hizi vitu tulitokea nazo the first day.
Hey.
Sam.
Najua usanii lazima ujichoche.
Hey, yo.
Lazima ujisaik. Acha nikuulize.
Enyewe.
Umekaa hapo unataka kuanza hii kitu na kuna kauoga fulani. Intro yenyewe isha kuchocha ndani kwa zile za
Yeah. If bad, bad. Kama tuna.
bitch you are the shit. Piga hiyo kitu.
Manze, it is or it is.
As in, hiyo kitu isaidie, hiyo kitu isaidie.
Enyewe, true, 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 it's true. Haya. So, we, hii tuna dive too in straight because it's a topic that personally I suffer with. I suffer with. I suffer from. I suffer. Hiyo kizungu yenye tulifunzwa primary, jijazieni tu.
So.
I suffer. Dash. A lot of people I know have probably had their fair share of this, but kuna sasa wale, sijui niwaitaje, acha niwaite machampes because hey, you guys, where you guys are fighters. Haya. Ooh, it's about mental health. Okay, not health, like it's let's put it as part one. Juu hii nayo ni big, it's like a very big topic. So tuanzie tu na part one. So I wanted to talk about mental health because let's be honest, kuna say okay, hata kama kuna watu wana over exaggerating what trauma is and stuff, there are people who have actually gone through traumatizing stuff.
Yeah.
It doesn't like have to be like accidents or stuff. Si vitu ka hizo. Hizo siwezi guzia. I'm sorry. But like kuna watu wamepitia traumatizing stuff ama traumas to be specific when they are children, and now it's manifesting in them ama outside of them in maybe relationships ama vitu ka hizo. Kuna say hawajui kujiexpress emotionally or literally kujiexpress at all. So unapata they are depressed because hawajui ku ask for what they want ama fight for what they want ama vitu kaa hizo. Kuna wase wako sad, and there are people who are just sad because there's no reason. It's not like, oh, I'm sad because of, ama it's something they can work on because they know the reason. They're just sad. It's a feeling, it happens, they go up and down and stuff like that. Kuna mwingine ako na insomnia. So it's a big field, and I wanted us to touch upon it kidogo because, hey, as us, we also, you know, we've also had our fair share genuinely.
Hiyo kitu. Nilikwambia kitu hakuna Hakuna mtu ako immune. Even the ones that look okay, tuseme tu wamemanage kuitone down ama they have their way of getting through it, but there is none who is immune to this.
True. Yeah. Yeah.
I mean, hata ukiangalia mtu hii, sio na mtu ame get frustrated yani for no reason.
Yeah.
Huyo mtu alikuwa anacheza, toys zake ziko perfect, then all of a sudden uko zile, hey, shida huyu ni gani?
Mm. Mm-hmm. Mm.
You know, unapata nini nini. So basically hakuna mtu ako immune kwa hii kitu. Tuseme tu ni vile kuna wenye inalemea zaidi, kuna wenye but we can still learn how to tackle this thing.
Kuna, yeah.
Juu hata mi feel, hey, it's high time we talk about this. Juu kwanza depression and stuff.
Yeah. Yeah. Hey, yo.
We yo man, acha tu tuongee ukweli, this superhero stuff, as in, we hakuna kitu kama hiyo.
We. Well, I swear it kicks.
When depression kicks in, yani it kicks in and it hits hard.
It kicks.
Hiyo ndo shida.
Vibaya sana.
It hits and it knows where to hit.
Bro.
As in, inajua mahali itaguza tu hivi uko zile za we.
Bro. Damn. Yeah. Switch to Wha.
Sijui if you've ever been a point in your life where you're like, I'm not getting through this. There's no way I'm coming out of this.
Yeah, yes. Vibaya sana, bro.
Yani niko rock bottom, there's no way I'm doing this.
We. Yeah. Hii kasi ku bounce back by God's will, mi sijui.
Yani unapigwa left, right, center, auendi au yani unajiambia mi hata siamki, mi nakufa sasa.
Yeah. Right? Center. Uko hapo tu.
Si commit suicide or anything, but yenyewe unaona vile imekukimbiza.
Yeah, true. Unaisha, yeah.
And it's funny how, but I think ni vile generation yetu tumeanza kuspeak up.
Mm.
You know, understand, so it's not only me, so I'm not.
Yeah.
Unajua times you think you're the weird one.
True.
You're like, mbona kitu inanisumbua? Ama unafikiria maybe you're the complicated one, ama you are the bougie one.
Niwe peke yako. The complex one.
The bougie one.
Yeah, true.
The bougie one. Juu kwa zile za kwani watu wengine unaambia mtu kwa zile za hizo ni mashida za watu wa Cerelac, kwa zile za wewe ngoja mi hata sikukula Cerelac, unajaribu kusema nini?
True, by the true. Hiyo ni ya ma rich kids. Ati Cyril, what? Wow.
But yo itu, and it's funny juu at times personally kuna time nilikuwa nimeishiwa na nguvu kabisa. Basically you can't do anything, and that was my lowest point. Yani hadi sahi, yes, it hits once in a while, as in uto to frustration, to mini depression, but I always pray that akiana ni Mungu si nirudisha mahali nilikuwa.
Yeah. Place ulikuwa ya true. Eh, true. Man.
Man, especially if you do drugs.
We.
Kwa kuisha. So get this, I'm stressed up, I'm on alcohol, nimejifanyia nini?
Mm-hmm. Okay.
There's work to be done.
Yeah.
Unafanya nini? Unajimaliza. You know, ama uangalie hata tuseme mtu smoke ama just anything.
So unatumia alcohol as an escape. Mm.
Kuna wale wa kujikata. Hii alcohol ilikuwa example.
Self harm, yeah.
Ilikuwa example useme hapa nyinyi.
Yeah.
Kuna mtu wa kujikata, kuna mtu sijui wa kufanya nini, kuna wa kupunch walls. But they come to think of it, it's just not drugs. Kuna self harm.
Other stuff. Kuna self harm, self sabotage, inaitwaje? Projection. There's a lot. There's a lot.
But kitambo I never thought that I could be affected by this. Honestly, I thought I was immune. I thought my parents were immune until inafika mahali kwa zile za kumbe nyi si mautero vile nakuanga nimewachukulia. You start to understand like that every human is just like you. Sana nilikuwa nakwambia it was so bad kutoka kwa kitanda ilikuwa shida.
Yeah.
Yes, we all have those days where kuamka inakuanga shida, but saa hii nasema ni ile kila siku unaamka kama umechoka, ni kama umekuwa ukilima shamba siku yote before utoke kwa hiyo kitanda.
Yeah. Kuamka. You're drained ile seriously.
Ai, mi siku idha ninaweza enda mahali kama sijaoga.
Yeah, true.
Honestly, ni dress up, psh, psh, uso.
Yeah. Yeah. You look better than all the other days, lakini wewe ndo unajua whatever happened, bro.
Na hiyo ndio ilifanya nikajiambia, una vile at times mtu hutamani maisha ya mtu.
Mm-hmm.
Maybe an influencer, maybe there is someone you see hata kwa TV kwa zile za, oh, that guy dresses sharply.
Yeah. Mm.
Mimi on some of my days when nilikuwa worse kabisa ndo nilikuwa navalia.
Better, yeah.
Kumbuka hujaoga. I mean, you have to cover this up. Hujui kama roll-on ya jana kuna vile haikuwork vile inafaa.
Manze imebaki.
So unaenda unapaka roll-on ingine, cologne, you brush your teeth, uso, kuna nywele kubwa unachana, and you step out looking.
Yeah. Mm-hmm.
But man, deep down you are Dying, yani unaingia kwa basi hivi, first instinct, ushalipa ama una mahali unakaa kondata kaya before kufikie.
Mtu ako like, wow. Those.
You get to the house.
You're drained, manze, yeah.
You get to the house, unafunga mlango hivi, ulikuwa ushatoa viatu down, yani uko drained.
Bed.
It was like, man, hii ni nini?
Now let me ruin it for you.
Eh.
Okay, not ruin, but you get me. Aya. You see how like for you, you were drained and then you could sleep. Now there is insomniacs. Bruh. Eyo. Ukisikia yenyewe msee amesema anapenda usingizi, mwelewe. Mwelewe. Insomniacs can't sleep. Like they literally can't get, no, kuna wale they can't like sleep at all. Alafu kuna wale they can't get a good night rest. You know, unaweza sleep but you're not resting. 'Cause unapata amelala but their brain is either working ama ni wale wa kuamka in intervals. Amelala 1 hour later anashtuka ameamka, analala tena anashtuka anaamka. You see, you're sleeping but you're not resting. So imagine you're drained that way and you can't sleep at night. So you're doing every other function vizuri, but the one chance you're supposed to get in order to like rest haikuji.
Unaangalia juu hivi
Unaanza kuuliza masters, what's happening? Unaanza kuona stars through the roof.
na ikam.
Haikuji, Sam. Hiyo kitu, we, hiyo kitu, ah. Personally, insomnia sijasuffer nayo sana 'cause I'm also a night person. Sijui kama if it's like a rotational for me, I sleep vibaya sana in the morning. Usiku utanipata on vibaya sana. Brian knows this 'cause mi na Brian tuko the same.
So morning hours unasema from around, so tuseme ulale uko up all night, so you sleep at
Hey, we. Naeza lala kitu 7 a.m. ama 6 a.m.
then uamke,
Kitu 3 p.m.
but then utakuwa
So from 3 p.m. to 7 a.m. I will be active, bro. Yo, I can become Picasso within 5 minutes.
Yani hizo
Lakini reverse, like exchange the days. Morning nakuanga sluggish. Jesus Christ. Unaweza
hata ukilala, hata ukimanage kulala usiku.
hata nilale usiku, nifanye everything, self-care and whatever. Morning hakuna. Nothing. Some you should find me at night. Nakuanga active.
Hyped up nini
Naeza fua nguo zenyu zote nikasaidieni ba nika we wacha ifike 7. Mi sijui energy down na inaisha. I am a night person. And now it's worse because in this society being a night person is we.
night runner.
Manze unaweza toka nje upatana we. Anyway.
Unaweza pata na jirani yako anaitwa Baba Njaa. Unamuuliza Baba Njaa kwani what?
Unapata kufanya uchawi bro on other people, you're like we.
Kwanza inaweza kuwa weird juu the guy is naked, then unatoka hapo, maybe ulikuwa unavalia night dress ama whatever you sleep in, uko in pajamas, unatoka nje unataka kuenjoy breeze ukifanya nini,
Na pajamas, yeah. Wapata na msee akirukaruka.
then Baba Njaa, Baba Njaa.
Really?
So unaweza hii mistake for alafu kwanza ikue, acha tuseme maybe ilikuwa in the dark sana, huku unamuona, maybe security light ilichomeka, so unaenda hivi, Baba Njaa anakuja at you at high speed na
Nasikia tu hum, hum. We.
uanze kukimbia.
Yes.
Sasa tena ikuwe mistaken identity, huyu mtu alikuja kufanya mambo yake huko hapo, unasema alikuwa na other intention.
Hey, Sam. Labda alikuwa na sleepwalk, honestly.
Ah, kuna una sleep walk ukiwa uchi.
Naweza kuwa. Damn, anyway. Mi ni night person. So I came to know the reason is because, we, if my parents are watching this, I'm so sorry. But it is what it is.
Hi Baba Mso.
Hata sidhani will watch his stuff. I think they do, because sijui, but if you are poleni, hamjui, lakini it is what it is. Aya.
Your daughter is working. Si mnataka walete unga?
Enyewe, amen.
Mwache afanye kazi.
Aya.
When I was young, I was neglected a lot. Not like with my parents, not my parents, but like friends. Like literally nilikuwanga pushed away. Alafu mi ndo nilikuwanga naonwa as if I can just be the bully automatically. But I was a person with a good heart. I was a good, like nakwanga msee na roho safi. Ulizeni Sam. Anyway. Damn.
Si ndio mniulize, mimi sijakataa, si.
Damn. Ah! My boy did this.
Niulizeni ama witness.
My boy.
Ama witness.
The side eye. Really?
Ah, sikia.
Ona di unaniangalia. So sina roho safi.
Keta kona roho nzuri lakini yeye ni bully personally.
Mi sikubu.
Lakini on a good note. But anyway, Keta kona roho safi.
I bully you. How?
Ai.
How?
Nikwambia nikienda DCI wewe unakujia kwenu usiku.
Si nilikwambia that's how I show love.
Ah.
Kuna hata nyi mnajua the type of bullying I mean. Ah.
But yenyewe uko na nini? Uko na roho safi. Si understand mbona watu hii.
Because I was fat, let's be real. Like hey, ilikuwa mbaya hivyo bro.
Hiyo nini ilikuwa mbaya hiyo?
Literally kuna time tulikuwa tunaenda trip, so tulikuwa tumelipa gari and then like hatukutoshea si wote. So I think it was like 3 or 4 people kwa wamepata seats, but tumelipa mbele. So it's like, hey, teacher, mbona si hatupati? But she was like, oh, sijui nini nini nini. So nikamwambia ni sawa, acha tu nitasimama. So I didn't know. Me, I'm over there vibing with people, listening to music, dancing. I didn't know like the kids were chongwaring me. They were like, hii kitu hufunga barabara inaitwa.
Kitu ufunga barabara.
Ah, what's it called?
Roadblock.
Roadblock iko pale, because I was like standing. Yeah. So that is what that is. It was that bad, bro. It was that bad. I could dance and then they're like, oh, anashake mafuta.
Ah, sijacheka na ubaya, ni vile.
No, I get it. I get it. I mean, I'm not uncomfortable being fat.
Ah.
So like I would dance and then they're like, oh, anashake mafuta and stuff like that. And I'm the bully. So I was like, hey, okay, sawa. It's okay. I understand kids don't like me, but it is what it is. And you can't tell your parents, you can't talk to your parents. So it is what it is. So nilikuanga, I grew up alone, like alone, alone, genuinely alone. So I always grew up with that, nikwambiaje, need to be accepted, you know? Because mi sijai, hadi nilikwambia, sijai kuwa na issue na ati I'm fat ama stuff like that. But I used to have a very excessive eating disorder. Vibaya sana. It's not diagnosed, but like eating disorders come through. Yes, you can be fat and have an eating disorder. Oh my God.
Eating disorder.
Eating disorder is like either eating like umeshiba, unajua umeshiba.
Huh. Stress eating ni eating disorder.
Yes.
Okay.
So umeshiba, but you're still eating. Like literally just to finish the plate. Ama you just keep eating, just I don't know why.
I feel you.
You just kufeel, just to feel something or something.
Unataka tu kufeel.
I don't know. But like I used to have a big one because kuna times it used to become serious mpaka naacha kukula ile ya kabisa Sam. Mpaka yani unaji gaslight into believing you're not hungry.
Oh.
But hey, mi ni otero juu wazazi wangu hawajaijua hizi vitu bro.
Au kujaribu hata au communicate at any point.
No. Hata sahi siwezi communicate hata ni heri nianguke chini. Oh my God. I don't.
But una feel nini? Una feel kama maybe unge communicate inge make.
No.
Oni kama unge come through in any way.
No. No. I have been able to like work along all of them or work on them to the point where now I'm getting better. So like, no. I don't really have like a bad blood with them because they didn't notice and stuff. I mean, they had their own things. As if it was because nafanyika maybe with them or stuff like that, but it's okay. But so it used to be that bad. And then, unajua when you're fat and you're in school, whenever you eat, they're like, oh, ushanona, mbona unakula vitu kaa hizo. So that was the story, genuinely. So anyway, nilikuwa kwa story ya?
Yeah, yo, yeah.
Oh, kwenda trip. So yeah, nilikuwa naitwa roadblock simply because I was standing like kwa hiyo line. So after knowing that, at least hiyo nilisikianga class 6. But I used to know kutoka kitambo, sikuwa napendwa. Like I don't know if my brains were big or stuff, but nilikuwa mwerevu, so like nilikuwanga naona kids don't like me and stuff like that, or I'm irritating or stuff like that. Like nilikuwa na pick up on things faster.
So it started becoming, nikwambiaje, complex. And then I was always needing. And then you're a kid, bro. Shit, my most vulnerable. Anyway, so going on to high school, hey yo, high school I was, nilikuwa too confident. The one thing I really appreciate is that I never lost myself. Unajua kuna ile sense of self. I don't know if y'all understand, but if you don't, ni sawa.
Sasa ile yenye ulikuwa unasema, I think kuna episode tuliongelea ukasema inakuanga poa, ilikuwa episode ya influence.
Oh yeah, uh-huh.
Ulisemanga it's better ukijijua kwanza.
Yeah.
Ujijue wewe mwenyewe kwanza before, juu that way watu wataweza kumanipulate ama to change you into, yeah.
Yeah. Yeah, exactly. So I always grew up with my sense of self. Sijai release. As in, the ways you can release your sense of self is by listening to other people and now neglecting you.
Aha, umenipoteza.
So
You listen to other.
other people, like hao ndo wanakuambia who to be instead of actually being who you are.
Then you let it sink in.
So you're always like, Kate unafaa kuwa, Kate amesema nafaa kuwa, Kate unafaa you adopt that, you adopt this, you adopt this.
Oh, unajilose in the process.
Exactly.
Yeah, makes sense.
So after umeadopt hizi zote, unafunika yako. Now the only way you find yourself is once you start removing and releasing again. The same way you adopted, you strip off. Shida ni moja. While you're stripping off, you will have no sense of self. That's why most people don't actually undo what they've done. Juu, the same way, ukipack, ukibuy clothes, and then uzieke hapa, zikianza kukasha, so uanza kutupa, but you notice shit, sina manguo. So hata unaweza acha kutupa. Uvange tu hizo zenye ziko. Just for the sake of, niko na nguo.
Yeah.
So for the sake of, I have at least a sense, but it's not actual a sense of self. It's what other people made you to believe you should be instead of actually who you are. So mi sijaipoteza hiyo since I was young. Like mi sijui, don't ask me how, but like I've never lost that. So that's why nilikwambia sinanga sijui embarrassing moments, cringe moments, blah, blah. I've never had them. Hata kaa nilikuwa na suffer. I always suffered knowing mini Kate manze. I stand for this. I feel this. My things are validated. My emotions are not like, oh, because enyewe to go too honest, being in a like Kenyan high school, alafu ungele emotions, we kuisha.
Yes.
Ulikuwa unakanga wimp vibaya sana. You just used to look like a certain thing.
Si tulikuwa tunaita kufungua roho. Msio kuwa na maroho.
Guy.
Ukiambiwa hivyo unakatch mara mbili.
Damn.
But hiyo naweza elewa juu ukiambiwa uko na maroho ni ile time umefika, yetu ilikuwa ile umefika breaking point, umeamua kupasha mtu.
Yeah.
Unasikia, huyu msee uko na maroho.
Out. So for me, I knew people wouldn't take it as importantly as I did juni yangu. Hapo ndo nilianza kujua kila kitu about you is your choice, is your responsibility, is on you. Everything. Hapo ndo ilianza kuni set off. But sasa, the one thing I never knew is that all of this that was happening to me internally ilikuwa ina manifest pia. Whatever is happening physically, I couldn't process emotions from a young age. Hadi sahi, when like sijui someone cries and shit, you know there's that default setting in everyone that, oh, sijui atamhago stuff. My first thought is panic, run. Na ni hivo.
Ngoja. Ah, hadi mtoi.
Like, kwanza, okay, first of all, I don't even like kids.
Upendi watoi? Upendi babies?
Watoto, watoto, like watoto, ile ya hao.
Babies. Upendi babies?
But hawa, nah, don't.
Au wengine unawezana. Au hata bado upendi.
Mi napenda hawa cause like naeza mbeba alale hiyo story ishe. But like,
Hujapatana mwenye ana throw tantrums.
wale kulia mi hujitoa.
Kuna mwingine ulia ni kama analipwa.
Mi hujitoa vibaya sana.
Aha.
Haya. Like, sijaijua kuexpress, not express, nikwambiaje? Emotion, like emotions, kuna, alafu pia kuna, there's a part I lack in emotions.
Kuabsorb emotion.
Hiyo ya ati sijui, oh, I fall in love.
Me, I feel you guys talking gibberish, but it is what it is.
Ah, haujapata kiboko yako.
Si kiboko, Sam. Like literally, there is none.
Ah.
Nothing. Genuinely, hakuna. I've been working, I've been look, yo, I've been look. Adi, when someone close to you dies, shindwe kabisa, but someone close to you has ever died, no. Hiyo uchungu feel, mi sina. Me just be like, okay, they're gone.
And it's done. Eh.
As in like wameenda, that's it. Amen to them, RIP.
That is
Mimi sina hizo za oh, sijui ati no.
Au feeling your void at on the day at on the day of the burial.
I don't even have the void. The day of the burial nakwanga happy.
Ukienda kuview mwili.
Mi ndio nakwanga wa kwanza.
Ish, wewe
When I was a kid, I was like so happy. Like nilikuwa, sitasema happy, but mi nilikuwa na act normal. Hadi my mom was being told like, hey, mtu wako ni courageous. Bro, it wasn't courage. I'm not feeling anything. It's like, well, they're dead. Walai, cool.
unaweza taka kufeel.
Cool.
Kufeel.
Genuinely, no. I feel like I'm better this way.
Love. Love nini?
To be loved, ama to love someone.
Ah, si umesema tu hiyo feeling ya love nini? Of course of course una feeling hiyo ya kulove.
First off, I don't know what to be loved is. Genuinely, enyewe sijui.
Yenye huwezi sema hiyo. Ah, acha tuongelee relationship na maybe a sibling, maybe a cousin, maybe.
Hata sijui Where?
Hakukosangi mtu mmoja mna bondingi.
The cousin I had that we were tight with passed away. Na hiyo ndo ilinishtua because I didn't feel anything. Everyone else was like crying and stuff. Mi sikuwa hapo. Like literally.
But at least but
I was reaching out to people. I'm like, yo, I know it's sad and stuff. Mi sina hiyo. You know, I understand. Like, I know you're hurting and stuff like that. I can aid and stuff.
Yeah.
Lakini mimi, I'm not. I'll either cry because ayuko hapo physically, like I can't talk to her anymore and stuff. But like ile ati you feel pain, nah. Me feel gratitude actually. Because like, I don't know.
That's new. That's new. Juu mi nimezoea I thought nini? I thought hizi vitu ni kawaida. But you una feeling sad, si ndio?
Hey, yo, I get depressed.
Sad, sad, happy, happy, excited.
I get deep.
So at least huwezi sema ugetingi excited.
Sad, happy, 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 happy.
Excited. Yeah. Nimekuona ukiwa happy.
Peaceful, but not happy. There's a difference.
Ah ah. Mi kuna situation nimekuona niko zile za na yenyewe umefurahi.
Hiyo ni excitement, si happiness.
Oh, happiness, ngoja, unachukulia happiness ni ile yenyewe ndani uko happy.
Yeah.
Ama juu hapa kuna vile, hapa kuna vile.
Si ndo hiyo ama?
Eh, mi namaanisha happiness kawaida. Unaona kama zile as in unaweza feel too happy kwa maybe unaweza ona
Oh, I'm happy to be on the Awesome Twosome. So yeah, sema hiyo.
but as in una feeling hiyo nini. Haiwezi kuwa tu inakuanga tu,
No, me, I'm just neutral.
oh, ikuangi ati ile
Uh-uh. Neutral. Like, where? I know I have to rewire a lot of things, but like that's, yeah. Nakwanga calm, peaceful, depressed. Na depressed days yangu where they are mad. They are mad. Like, zangu zokuja nika zimeambiana, zikam through pamoja.
Zinaitana mkutano, zinaamua tumpige leo sasa.
Panic attack, crying, nini, nini. Alafu after that, it will be like nothing ever happened. I'll just move on vizuri. Na during that, you'll never actually see me suffering. Unless ni kushow.
So there's no like special way ya kuget through this.
Okay, there is one.
Jenye juu jenye
There is one. Lakini hiyo nayo itaku, kai, utasuffer, kai, please, woo, if you do it, I pray for you.
gani? Which one, which one? Juu mi kile najuanga ni depressed days come and go. Juu yenyewe times hata hujuangi vile umetoka.
Okay, if yours mostly comes from a certain branch of like trauma or stuff, or like past experiences, unaweza fanya inaitwaje? Healing. You could try healing. Maybe it's your parents who inflicted the pain or something. Unaweza try healing. But healing now, Sam. Hey, where? If you've ever met a contender, that is the person. Healing is not as Positive as everyone always makes it to look like. They're always like, oh, sijui self-care, love is ha, kwanza hiyo ndo time sasa zinakujanga sasa proper.
Nasema tuende kanuke.
Ayayaya, Sam. Me, I'm so happy I started healing in 2020 when we were in lockdown. 'Cause Sam ningeanza sahi. Ah, kuna.
Bado ingekuwa tricky.
Ingekuwa worse. Trust you me. Healing is, alafu healing, you need to do it alone. So if you have a need for telling someone you're suffering or like, just sympathy and stuff, you will face it. Healing is like you and you in battle, na hakuna ati kubembelezwa. Kama ni mbaya to that extent, pia wewe fika hiyo extent, ama you go a bit higher for you to like fight it. So if you're doing healing, it's a good thing, but please don't think it's like jolly all the time. Hey, kuna siku wiki inaweza kuchapa vibaya sana.
For me healing involves getting off social media. Delete WhatsApp, delete Twitter, delete IG, as in ukitaka kurudi factory settings.
Is that healing or self-care? Oh, okay.
Juu unajua times mtu hii tu imekwambia countless, unaingianga any of them, hata hiyo WhatsApp unatoka ukiwa drained mara mbili.
You drain, true.
So I think for me yangu surviving depression at times inakuanga self isolation at times. As in sasa ni ile
Me to me time.
we tupatane sasa tupigane. But then at times hata sijuangi vile, yani at times unaonanga tu yenyewe hapa ndo una get a bit spiritual ama ni religious whatever, unasema yenyewe hii ni God, hii si mimi.
Yeah. Spiritual. True.
Yes, nakwambia kuna zile moments yenye unakuanga zile za honestly, sometime back I never thought I'd be doing this.
Isi nguvu yako.
Sai
Yeah.
ai mi kuna time equipment nilikuwa nisha was like, yo, fuck it,
I'm done. For real.
nothing makes sense. As in uko zile za all your dreams or hata si ati umetry zile za hata zile dreams zote uko nazo, Kate, nakwambia hata hauna nguvu ya anything, unajua, and you can't really explain why.
Umetry, yeah. Yeah, I got you. Yeah.
So inakaanga ujinga na naonanga at times mi husema at times as much as tunasemanga ku open up, at times ku open up hata ufanye unakuwa drained mara mbili. Haya, nikupigie simu asubuhi useme umeshindwa kuamka, unadhani nitaelewa?
Okay, genuinely no.
Honestly, mtu atakuwa hapo, ama hata kama mtu amepitia hapo na maybe ijai kuwa ile severe, atakuwa zile za
Kama hujapitia extreme ya awe hata jokes.
toka kwa kitanda huu. But you I think surviving hii kitu mi hata sijui, I don't think hata it's wrong for me to sit here and say that I know ways that you can cope with this, because yenyewe mimi, si kila kitu work for everyone.
Yeah.
Na kama vile nimesema at times social media, if you notice hata siku hizi I'm not such a huge social media guy.
Yeah.
I've toned it down. So these days I just try to focus on myself. Yani these days it's usually that I keep that mentality ya me versus me. Unajua siku inaisha una analyze, huh? So leo nini, leo nili overreact hapa, uko zile za it's okay. It's okay to overreact pia.
Yeah.
Si lazima kila time ati itakuwa. Juu yenyewe mi, yani siku hizi I'm always on toes. Juu nili realize the moment you get in your comfort zone, that's where it all goes south.
Unapotea.
The moment umejiambia umeweza kunavigate history ya mental sijui nini, ati so utafanya nini, upate kuna maybe self-destructive habits, so ufanya kuna kitu ufanya unajua ina contributing hapa, upate unarudi hapo.
True.
The moment ume get comfortable ni hivyo. Yani these days I'm just on my toes. Kitu nakwambia siku hizi mi niko zile za tuseme ishoot ile time itaisha, kwa zile za yo man, thanks, nimeweza kupata nguvu ya kuongea through,
Yeah, an episode, yeah.
nimepata nguvu ya hata kufikiria, nimeweza ku in the moment nika block out vitu zingine tufanye podcast saa kukula.
True. Yeah.
Unajua ni times ngapi unaweza ekewa food hapa? Yes, utaikula lakini itakuwa tasteless.
Ushindwe kula, yeah.
Au feel yani ni kama inakuwa maji. Acha hiyo. Kulala. Kulala, ulale yani kitu. Ulale yenye ufeel nimerest. Acha ni hiyo kuamka kama umechoka for nothing.
Ya kulala uamke.
Si ati mattress yako ni mbaya.
Yeah.
Umekuwa na hii mattress G for how long?
Si ati ni kuna venye uko in a bad Environment ni it's just not happening.
Unakumbuka Pash?
Yeah.
Hey, mi Pash kuna time nililemewa, that time tulikuwa naye, nikamwambia yenyewe bro, mi yenyewe mi nime give up. Kuna time yani nilikuwa namwambia yo, nataka tu kusmile genuinely. Achana na hii yenye unaona yenye boys wako anajaribu kukupea hope.
Fake, yeah.
Nilikuwa namwambia yo, natamani kutoa smile.
Yeah. Authentic one.
An authentic smile itoke from the inside, ikuje we jenye mi I'd be lying if I said I know how to navigate through this. Jenye mi yes, kuna zile zinapiganga mtu natoka, but kuna ile moja ilinipiganga. Honestly, mi nilikuwa najua naenda.
1-0.
Hata ilikuwa 1-0. Ilikuwa we.
But do you have ways that you like use some stuff that you know you can do?
Breathe in, breathe out, the most basic one.
Oh yeah, okay.
Block out the noise.
True.
Kuna kitu bro wangu alikuwa ananiambia ya at times unajua si ndio hujimaliza na thoughts. Unajua naweza kuklikia hapa na inisumbue for a whole week. You know, na ni kitu minute sana.
Small, yeah.
Ile za ukaweza kuignore hiyo thought, yani unaona hii story tunachasingi. Unajua ni kama ukijam, si ati ni vibaya kujam. Vile tunajiambia hiyo next time pia usikasirike hivyo, lakini si vibaya kuna reason ulikasirika, ulikuwa provoked ama nini, ama kitu haikuenda vile ulikuwa unataka kuenda.
Mm.
So mi basically siku hizi ni kubreathe. Just breathe in out. Zile basics zile naweza sema maybe jenye don't think hata niko kwa hiyo capacity ya kusema you know how to get through this.
Mm.
But one thing tena nimelearn, living one day at a time. One day at a time. Vile nakwambia tukifunga hii kitu, yo thanks. The moment tumespend na kid, thanks if I come across someone kwa barabara. Yani nimelearn tu kuwa thankful for everything na kujaribu nisifikirie past sana.
Yeah, the small things.
Juu wewe hizo vitu haunt mtu.
Mm. Mbaya.
Ni kitu nilifanya, sijui kitu nilifanyia mtu ama maybe future.
Mm.
Unajua vile hii future hukuwa uncertain.
True.
You know, I have my goals, you have your goals.
Yeah.
Kwa zile za we, hata nitaeza, you know,
Hata itafanyika.
hata itafanyika. Yani mi najaribu tu ku live in the moment and just appreciate everything juu these things are.
We.
Hey, depression wachana na hii kitu inaweza kuua. For real, hii kitu inaweza kuua.
Alafu nachukianga venye watu assume simply because we are not suffering the same, si depression. 'Cause unaweza pata, of course kuna mse anasuffer worse, sikatai, na kuna mse yake si extreme, yake hata si mild, like ni si hard but pia inamhit. So unapata mse akikwambia ati oh, yako hata si depression and stuff, and then now it climbs up, or like because they're being invalidated or stuff. Like story na mental health, what we
Unajua shida ni shida tu. Shida ni shida tu.
yeah, true, yenyewe yeah,
Hakuna ati shida ya mtu ni kubwa, hakuna ati shida ya mtu ni kidogo kuliko yule mwingine. Juu ye vile inamuaffect.
hujui.
Maybe shida yangu ni acha tumie kitu ufala sana. Kitu nitapika supper.
Okay, yeah,
Maybe wewe kwako it's an issue.
si kitu kubwa, yeah,
Lakini mimi vile inani affect, si vile itakuwa affect.
itani affect, yeah, that's true. But like on an honest note, if you can, tafadhali, tafadhali work on it, like slowly. Take your time, breathe in, breathe out. The smallest things that you take advantage of ndio zinakwanga the biggest things. It's not easy. I won't lie that it's easy, but like Sam ananismailia hapo nyuma juu ya shati yake ya purple. Honestly, it's going to be hard. It is hard, and no one knows how to do it. Sawa, mtu asikudanganya ati oh, it should be easy, it should be sijui aje.
We are just
You do you, but I don't do suicide. I know, yes, I know, hiyo ni another topic, but like bro,
no, na pia mtu asikudanganye.
have you ever had suicidal thoughts?
Ah, yeah. Hey.
Oh, okay.
Hey, lakini iko go through.
A lot, like
Si a lot sana, but kuna at some point ilikuwa zile za yo, we need to live. Hii WhatsApp group imetuudhi.
season 2, season 2, Season 2, tuna dive into that one.
We need to live. Lakini
Uh-huh. You were saying?
But lakini nilikuwa nataka tu kusema as we wind up. Ona tuko already 40 minutes in.
Yeah.
Nilikuwa tu nataka kusema mtu asi kudanganya they've got it all figured out. Kumbuka mamako si superhero, babako si superhero.
True.
Yani hakuna, si wote tunajaribu. Just find, as in, just find what works for you
Yeah. Yeah.
and run away with it. Unajua at times unapata zile method utatumia si zile mimi nitatumia, but find whatever works for you. It's a tough one, juu hizi vitu drain mtu kwanza mentally, physically, emotionally, uko zile za
Vibaya sana. We. Your mental also matters, manze. Usiangalie tu health ya ati, oh, niko sawa. Like literally, mental matters.
Take care of yourself. Take care of yourself. I believe at some point tunajuanga ile time tuna lose it.
Yeah.
Unajuanga, unaanzanga kufeel.
Mbaya.
So take care of yourself.
Wa.
We jua hiyo point ikifika, we jua tu vile utafanya. Find whatever works for you.
Specifically for people who suffer depression and aupendi, nisemeaje, messy places. If it starts getting worse and you notice yourself like, dirtifying the room and stuff, make a small effort, small too. You clean it up before it gets worse, because once it gets worse and you're in a messy room, we both know that's not going to end well. Like, ilete hiyo energy ya mwisho yenye uko nayo, please just try. You make it easier for yourself. I know taking care of yourself is hard. Believe me, everyone makes it looks like it's supposed to be heavens. No, it's not. You're a human. You're supposed to feel that way. It's okay if you're finding it hard to take care of yourself, but please do it. The smallest effort you put, it's appreciated. So love yourself, be there for you, and love yourself back. I know, love yourself back. You all love yourselves, but don't love yourselves back.
And remember, na ukumbuke no one is going to pull you out of that.
Yeah.
Honestly, ni mtu hujitoa. Na kuna statement fulani mi at times in those low moments inakuanga the hardest to digest.
True.
Stay strong. But yo, ukiwe we just stay strong. Na bad days don't last.
Yeah.
Inakuanga the hardest thing to process at that time juu inakaanga like the end of the world, but yo, usituache. Sawa.
Pia good days don't last.
Good days don't last.
So,
Yani lazima tu kuwe na hiyo.
balance.
So jaribu tu kuwa moderate. Hakuna mtu akuona hii kitu figured out.
True.
Tunajaribu tu yani tunabahatisha, honestly.
Kujaribu. We are trying to try.
Tunabahatisha, baharisha.
Manze. What?
Yo, this has been the Awesome Twosome Podcast, where we are full of charm.
Double the fun.
And I've been your boy Shula, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew, pew, pew.
I am yours, Njoroge Muthoni. I am Njoroge Muthoni, creatively yours, African Kahonatic.
Create.
Mjipende.